Toka! Ni wewe umemwambia.
Sikiza, nimekuja naye akiwa mzuri.
Si wewe umemwambia tunawanga na kitu.
Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Hello my great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu tulisema na tukaagree, kazi ni kuchapa daily service manzi. Mimi nashukuru God, naona ameniweka nikiwa mzima, na pia najua wewe ukiwa fan wangu pia uko mzima, na kama kuna kakitu ambao kanakusumbua, setani asidwe sana, kwa sababu guys, tulisema na tukaamua huu mwaka inaelekea kuisha. Kwanza na wawish Merry Christmas, eh? Happy Merry Christmas and blessed Happy New Year. Si ndio guys? Yeah, ndio mimi nawapenda na then nitawakumbusha tu. Najua kuna haka kasichana kanaitwa Anita Dave. Simfike hapo tu tukasubscribe. At least by next year mwezi wa 5 tukafikisha 100K. Si ndio? Tukifanya hivyo hata Mungu atawasaidia sana. So guys, kama kawaida niliwaambia studio yangu sometimes inakuanga ni mobile na mostly huwa naipanga kwa ile place yenye kesi yenye natatua iko. Kiangalia leo nimeambiwa Devi, kuja na ukuje na ukuje na studio yako. Kuna mambo nataka tuongee na wewe, na mimi nikafika hapa nikiangalia ni baba nani? Baba Charity. Baba Charity wabaji.
Niko poa.
Salimie bana. Kuona unanipigia simu. Kwanza umepiga mingi mzee.
Mm. Mm.
Yes.
Sana kuhitaji haraka juu mambo imekuwa noma kabisa.
Umekuwaje lakini?
Niko poa lakini kahoma tu.
Oh, kahoma kana kusubua.
Na stress ndio maana nimekuita.
Kwani umepigwa na jeve sana? Kajeve kamekupiga sana ama ni nini?
Na tu stress hivi.
Oh, okay.
Mm.
Mimi sina shida mzee. Nilikwambia ukiniita mimi nitakuja.
Mm, yes.
Na si nimekuja.
Nimeona. Nimeona hivyo.
Na ukaniambia niharakishe.
Mm.
Ni kama kuna story mingi unataka kunipea.
Kabisa.
Hizi story ni gani bwana?
Enyewe umeharakisha.
Nime keep time.
Keep time.
Ile motorbike yangu nasemanga ni farasi.
Mm.
Inakibiaga mzee.
Eh.
Ukinipata Thika Road na huku nikikuja.
Mm.
Ai.
Yes.
Lakini na mostly nasemanga ni juu ya kutafuta amani.
Enyewe.
Kwa sababu amani ndio kitu ya maana sana kwa hii maisha yetu.
Mm.
Na kila mtu hata mwenye ako Turkana kitu anatafutaga ni amani.
Mm.
Hata Mungu wakati alikuwa hii duniani nasemanga alikuwa anatafuta nini?
Amani. Ndio maana nimekuita juu pande yangu hakuna amani.
Si ni amani? Hey, hauna amani kamwe.
Sina amani hata. Mm. Ndio maana nimekuita.
Shida ni nini mzee?
Mambo imenikalia mbaya sana. Stress kibao. Hata nashindwa ni aje.
We, kwani kumekuaje?
Eh. Mm.
Stress zimekuja aje tena?
Kuja mama sijui mahali alienda. Mm.
Haujui kwenye alienda. You are mom sasa.
Sijui mahali my mom.
Okay.
Kutoka siku ile. Shida imekuwa mingi hata saa mpaka kutafuta job imekuwa ni ngumu. Juu nina mawazo mingi sana. Sana sana.
Mpaka job haupati.
Hata job. Enda mahali naambiwa wewe inabidi uwe hapa unaweza umia. Na hapa hakuna insurance.
Ai.
Unajipa shughuli.
Mzee usinifurahishe bwana. Wanakuambia unaweza umia.
Hapa unaweza umia.
Wanaona uzee inaingia.
Sio uzee, stress.
Au ama ni juu ya stress.
Unaweza jigonga. Kaa juzi karibu nitoke juu ya ngazi. Panda ngazi kupiga step tatu hivi. Karudi nyuma nikajua hii ni stress.
Ni stress. Na kuchoka sana juu ya kutembea.
Na kuchoka.
Okay, hizi stress unataja taja kwani zimetoka wapi bana?
Si zimetoka kwa hii familia yangu. Mm. Saa ndio mahali nafika naona najuta mimi mwenyewe. Hata nashindwa ni hiyo mambo familia yangu mbeleni tulikuwa tunakaa vizuri. Najipata tunakula vizuri na tumetulia hapo. Sasa imekuwa hii niko desperate kabisa.
Na kuwa sasa ni maisha ambayo haina mwelekeo.
Haina mwelekeo. Sasa ndio maana nimekuita juu naona yenyewe huwanga unaleta amani.
Na shida ni nini bana?
Hata kama tungefanya hivi ingekuwa tuko mbele ya kamera. Solve tukiwa kando ingekuwa at least, lakini
Hutaki turekodi.
kuexpose.
Tuzime basi.
Mm.
Tuzime ama unasemaje?
Nataka hao wajiangalie wenyewe akina mama Charity na Charity mahali wako.
Okay.
Juu ningependa pia kufika mahali mpaka niombe mpaka msamaha juu Stress imekuwa kibao bro, imekuwa kibao.
Iya,
Hata ukiniangalia hivi mpaka macho utaona huyu mtu hata
Director, niangalilie huyu mtu kama ako na stress. Ananiambia ako na stress. Umulike macho tuone kama ni ukweli venye anasema.
hata marafiki.
Mafansi mcomment hapo mniambie kama ni ukweli ako na stress.
Stress ni mingi daddy. Hata ukiniangalia macho hivi utaona huyu mtu.
Nataka uniangalilie macho. Niambie kama ako na stress.
Hata marafiki ananiangalia hivi ananiambia, "Hey, Maish, kuna kitu inakusumbua baba."
Aya.
Hata nimezungumziwa mpaka na wazee wako old than me. Wazee kaa watatu hivi.
Wamekuita kando.
Naenda ananipatia mawaidha, ananiambia, "Jaribu kuongea na familia yako. Hata kama kunaweza wezekana unaweza mwaga, unaweza tafuta pesa umwage damu ya mbuzi hivi. Ndio hizo ma nini." Ya, lakini baki familia yenyewe imerudi pamoja, mama Charity wamesikizana na Charity na tumesikizana na zote, ndio tumwage hiyo damu. Hata ikiwezekana kuwe na wazee.
Okay, hebu niambie aje. Wakati tulienda kwa mama Charity nakumbuka mlifukuzwa hapo na mama yako. Sasa nikiangalia your mom simpati, kuliendaje mzee?
Hata mama, hata mi sijui mahali alienda. Wakati tuliambiwa tutoke, mi nilitoka kwa gate. Kutoka hivi mama akaniuliza, sasa mwanangu, tutaelekea wapi? Nikamwambia mama, fanya hivi, rudi enda utafute mahali. Na nilienda mahali kwa nini, kwanza ni mimi nilimpeleka. Juu nilishindwa namwambiaje na ni mamangu aende akatafute mahali pa kukaa. Nilimpeleka mahali kwa hoteli, mahali huwanga tunaenda kula. Wakati tuko mashughuli, wakati mama Charity hakuwa, nilikuwa naenda hapo kwa hiyo hoteli nakopa.
Mm. Mm.
Hata huyo mama aliniuliza, "Hey, mbona siku hizi umekuwa wewe si mteja, hukujangi sana. Na sasa nitakukopesha." Alinikopesha chakula nikaacha mama hapo. Kwenda nikapiga raundi, nikapiga raundi, nikitafuta situation vile naweza solve hiyo mambo, yani niwe mama mahali atapata pa kulala. Unajua hiyo masaa ilikuwa masaa mbaya.
Nakumbuka ilikuwa kitu 7.
Wakati nilienda nikaona ai, sina otherwise, nikarudi kuangalia mama pale kwa hoteli. Nikaambiwa mama ashatoka na ile bagi yake. Hata wa leo hatujaonana.
Hujaionana.
Hatujaonana, sijui kama alirudi nyumbani.
Mm.
Na huko nyumbani hakuna mtu niko na simu, namba yake ya simu. Mama hana simu. Yake ashapoteza. Sasa ndio nilikuwa naomba kama tunaweza kuja eh?
Na wewe ulienda wapi? Mm.
Mi unajua siwezi kosa mahali pa kulala, nina marafiki.
Haukwenda kwa Charity?
Charity si nilipata Charity wakati alitoka.
Mm.
Nakumbuka wakati alituambia tusifike kwa hiyo, nisiende kwake.
Mm.
Mi nilienda nikapata hata padlock ashabadilisha. Eh? Eh?
Mm.
Na huko huwezi enda kuvunja, ni kwa wenyewe. Eh? Anaweza mpaka kuwa ameambia mpaka landlady, unajua huko ni kwa landlady.
Mm.
Huyo mtu asionekane hapa, na ukipata anavunja arushwe pale ndani, apelekwe pale chini. Unajua kuna post pale chini ya maaskari.
So unaweza waambia. We,
Mambo imenikalia mrama.
Haukuwa una expect hiyo.
Sikuwa nadhani. Na wenyewe ulikuwa unaniambia sana, ndio hata acha nikwambie pole pia. Pole kwa kuwa sikukusikiza, juu nilikuwa naona ati wewe ni mtu mdogo. Eh. Kumbe hata ile nini nasemanga, ile msemo inasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kumbe sio pia mkuu, juu mimi nilikuwa najiona mimi mkuu. Sasa imekuwa mambo imekuwa imenigeuka.
Mm. Na nikuulize mzee, si kwa ubaya kuuliza hii swali, ila naweza taka unijibu. Charity, ni kweli mlikuwa mnalala na yeye kitanda moja?
Hapo hapo hata wakati tumepitia ile tumepitia na wewe, si wewe hata ulikuwa unajijazia tu.
Mm.
Hakuna haja niseme.
So ushagonga hii kitu. Hapo huwezi ruka.
Hapo siwezi rudi.
Eh.
Juu kitu ilikuwa inaonekana tu.
Mm.
Lakini sasa niliona hata inabidi mpaka nipotelee saa kwa kanisa nitafute
Mungu.
Mungu juu sasa.
Mungu anasemanga Mimi ukikuja kwangu kama umejirudia na umejiwaza umeamua kurekebika, mimi siwezi kataa kukusamehea. Na pia natwambianga ukiangalia makosa ile kubwa sana alitubebea msalabani, si ndio?
Hiyo
Alitubebea na akakufa juu ya makosa yetu ya hii dunia.
Makosa yetu.
So mambo ingine pia, wacha kwanza venye unaamua tu nikusaidie urudishe familia. I will try my best. I will speak to Mama Charity venye itawezekana.
Kabisa. Sasa.
Lakini kitu nataka laudi hii bana, usiniangushe kwa barabara mzee. Niambie tu kweli, kwa sababu hata naweza director, hebu kwanza zima. Naweza mwambia azime, lakini umezima eh? Mimi nataka tu niambie ukweli mzee. Uniambie aje. Saizi record. Kitu nataka ni uniambie, nasikia kuna shamba imeuzwa. Kwa nini usiniambie?
Hapana, shamba, mambo ya shamba mimi usiniulize. Juu kaa ningekuwa nimeuza shamba, ningekuwa na hii shida kweli?
Ni kweli hauwezi kuwa na shida. Mimi najua mzee, nataka tu, si umesikia hata nimeambia director azime. Kwa sababu sitaki unieke kwa pahali.
Kwa giza.
Kuna pahali nilikuwa nimeenda nikasikiza mtu, kumbe ilikuwa ni game bana. Nikikuja kujua ni game.
Anakuweka kwa giza yani.
Yaani aliniweka kwa mtego nikaingia box. Mimi nikakuwa pale tu nang'ang'ana tu nikung'ang'ana tu kutatua amani, kutafuta amani, kumbe nachezewa karate. So mimi nataka tu niambie kama ni ukweli mzee, niambie, mimi nitakuficha mzee.
Hapo, hapo, hapana.
Kama umeuza shamba, si uniambie tu kweli. Ndio sasa tujue venye tutajua venye itarudi.
Shamba,
Unajua sasa kama shamba si yako, tunaweza jua venye itarudi. Na mimi niko na njia mingi.
shamba, shamba, acha tu nikwambie.
By the way, I have lawyers here who are my fan. Nikupiga tu simu.
Hapo kwa shamba, mambo ya shamba mimi najua ni mama Charity.
Aya, anaweza kuwa ameuza.
Ndio maana nakwambia. Naweza make deal ya arudi. Ndio nijue ukweli. Najua nitachunguza tukiwa na yeye.
Oh. Oh, ndio maana, oh, so unataka tuchunguze kama ni ameuza.
Ah, ni ameuza. Na mimi nitajua nitamchunguza, unajua nikienda kwake sasa ataingia box.
Na wewe ni mjanja man. It's okay. Mimi zinasemanga lakini si wewe umeuza.
Ah, shamba.
Na si Charity ameuza.
Ah,
Uliza tu mzee, usiogope kuniambia.
Sio Charity. Charity ni mtoto mdogo huyo. Hawezi kuwa hata kitu nani anaweza nunua.
Tajui shamba.
Hakuna mtu anaweza nunua, unanunua kitu ya mtoto
Na mama Charity anaweza uzaje na hiyo shamba haijaandikwa jina yake ama kuwa familia na hiyo jina, kwa sababu nasikianga mtu ambaye anaweza uza shamba ni either mtoto
ama mama.
ama mama, na ni yule mtoto mkubwa.
Najua anaweza kuwa mama hata yeye kuna kitu alikuwa anaficha, labda anasema yeye labda alikuwa ameingizwa box na Charity. Sasa hivi.
Oh, nimekuget. Okay, so
Anaweza saa mama ndio hiyo mambo anyamazie. Hiyo ndio maana labda alikuwa anatisha tisha hivi.
by the way. So inaweza kuwa ni maybe ni kitu imepangwa pale. Okay.
Inaweza kuwa ni kampango hivi.
Lakini Charity wewe hajauza.
Sitamkania. Lakini sioni kama Charity. Huyo ni mamake. Mamake ndio mwenye hiyo tabia.
Okay. So anaweza kuwa na hiyo tabia. Okay, that's great. Okay, wewe umenitafuta mzee. Director sasa unaweza washa? So sasa tuna record eh. Nataka uniambie saa hii juu umenitafuta unataka nikusaidiaje?
Sasa ningekuomba tu uite hawa watu tukae chini tena tuzungumze, tuone mahali tutafikishana, tuone kama tutarudiana na huyo mama Charity, hata kukiwezekana hata Charity turudiane, yaani wasikizane. Mambo na ukifanya hivyo hata nitakuitia tu hiyo mbuzi tukule pamoja hivi.
Na wewe ukiangalia hiyo buzi.
Juu nimesikia stori zako huwanga unarekebisha mambo mpaka inakuwa hiyo.
Mimi wanasemanga mimi ni mslow, lakini nasemanga slow than slow, slow but sure eh?
That's sure.
Yeah, slow but sure. Na ni sisi tunasemanga better late than never, si ndio?
Then never.
So mimi nitakusaidia mzee, lakini kitu nataka uniambie ni nini mliulizana na Charity ndio ikafika sasa pia saa hii unaniambia hamsikizani.
Na pia unaniambia haukosi kwa kulala, so ni kumaanisha haulali kwa charity.
Ah, silali huko. Huko sina kwambia nishatoka.
Mlikosania nini?
Saa unajua tulikosania, ukumbuki tulikosania juu ya mama. Lakini yeye alikuwa na mpango ya kwake. Juu sasa wakati alifika hataki hata yeye kuona mama na ni nyanyake.
Hataki kumuona.
Hataki kumuona.
Na aliruka.
Aliruka wewe, si uliona mpaka ametutingizia mahaga.
Ai, alitingiza.
Eh, wewe ukuona
Alikutingizia vitu zako mzee. Na bado hizo vitu ni zako mzee.
Achanga hiyo. Kuna jokes sana.
Eh, unajua wewe shida yako, mimi ukitaka nizime nitazima tu. Bora tu niambie ukweli nijue penye nitaanza.
Sasa wewe unataka kumake sure hii kitu nimenyorosa ama?
Ni wewe uniambie tu ukweli kwa sababu si unataka nikusaidie. Ujue mimi natakaga unaniambia tu ukweli.
Ukweli ni ukweli ni
Sikiza, unaniambia ukweli ndio nikikuja niulize maswali hapa nitaweza kujua venye nitaitatua. Lakini ukinificha mzee, ikuja ichibuliwe hapa, nitaweza kukusaidia aje?
Hapana, vile unafanya si ukweli unaujua wewe mwenyewe unajua ukweli eh. Unajua kitu
So unauliza aje? So wewe una haja yako ni kurudiana mama Charity ama ni Charity? Hebu niambie mzee.
Mama Charity.
So hutaki Charity?
Eta juu mi sana sana nataka mamake turudiane, si nimekupatia.
Lakini mi nataka urekebishe mzee. Nataka urekebishe. Sababu kitu najua, yani mimi nataka urekebishe mzee. Yani urudi mpaka kanisa, tuchinje hiyo mbuzi. Venye wazee watatu wanalika pale. Sababu hii mambo si rahisi mzee. Najua hiyo si kitu rahisi. Si unaelewa? So wacha tujaribu, basi nijaribu kuita mama Charity. Na unampigiaga simu?
Nani mama Charity? Toka siku ile? Ah, bado.
Hujaimpigia?
Kuna wakati unajua mi simu sina wakati huu. Lakini nilikuwa nimekupigia na beshte yangu.
Na umenipigia na nini?
Ni laini si iko kwa laini.
So namba yangu naijua. Oh.
Laini niko nayo. Laini niko, unajua saa mashida.
So mpaka simu umeuza?
Si nilikwenda kuna mahali tunapelekanga kuna kwa Shylock.
Oh.
Unaiacha. Unaikujia wakati fulani sasa unaichukua ukiwa na interest.
Ukiwa na interest.
Saa iko imeihang.
Nimekuget.
Unajua ukihang unatoa laini. Saa ndio maana nimeomba rafiki yangu akakatia hiyo laini.
Sawa. Ni sawa, acha tujaribu kumpigia. Si think hata anakaa round. Si hapa karibu ni kwake.
Si ni pale juu.
Juu uzuri wangu siendangi mbali sana na matatizo yangu. Kama shida iko huku na kuja huku, si unaonanga hivyo? Director nisaidie na simu tupigie mama Charity tusikie.
Unapigia
Tusikie itakuwaje man.
Huko ndio siwezi fika.
Lakini mzee, hebu kwanza ongelesha mama Charity kwa sababu napendanga sana. Ongea, ongea kwa screen. Mwambie kitu nikitafuta simu hapa.
Halo mama Charity. Ni mimi Maina. Mi saa kuna mahali nimefika mpaka nimeregret. Ningeomba tu kama tunaweza rudiana. Stress imekuwa mingi, mama sijui mahali yako. Mtu wa familia ni wewe tu. Ni wewe nakupenda.
We.
Bado uko rohoni mwangu. Nipo tu.
Sawa basi, acha akuje umwambie hiyo maneno. Guys, don't blame me. Yangu inakuanga ni kutafuta amani ambapo panahitaji amani. Wacha tumpigie.
We will notify you when the mobile subscriber.
We, iko mteja hii na. Kwani tumepiga gani mzee?
Namba yake hebu.
Hmm?
Ni namba yake si ndio hiyo hapa kitu.
Sijui itakuwaje. Acha tusikie kama inaingia.
The person you have called is.
Eh, kwa mteja. Wallahi.
Jaribu, jaribu.
Kama tumekosea namba. Director, kwani umeandika namba kama mtu amelewa ama nini? Anita Dave, kwani namba mnaandika gani? Hebu mwambie nitolee yenye ni poa. Ni sawa, wacha wakuje basi tuone venye itakuwa. Si ndio mzee? Tutafanya nini? Kuna kitu tunaweza fanya ila tu ni kujaribu. Guys, bora tu msinipige vita sana, mseme oh, sijui Senior Dave unafanya hivi, haifai hivyo. Mi naomba tu turudishe amani kwa hii familia, lakini pia tujue nani ameuza shamba hii. Na nyinyi watu mnanipea exam mzito man.
Mzee, si uniambie ukweli bana.
Si Najua wewe ndio unasema hiyo. Hiyo ndio kazi yako.
Si unaona ulikuwa umenipea Airtel, ndio maana haingii.
Ukikubali, lakini ndio nakwambia unaweza pata baraka sana. Baraka huwanga haitafuti kwa mikono.
Nataka kusikia ukiongea ama. Kai, hataki kuchukua wewe. Kwani anajua uko hapa? We? Ni kama anajua uko huku eh? Acha tusikie.
Si ako na namba yako?
Ndio nashindwa. Director ni nini bana? Kwa nini nimemkasirisha? Sijui ni kwa nini hashiki bana. Ah, imeshikwa. Hello.
Hello.
Hey, Mama Charity.
Yeah.
I'm sorry for disturbing you. Yes, uko aje?
Mimi niko poa.
Ebu nataka tuonane.
Eh.
Tuongee mawili matatu kwa sababu mambo imechemuka.
Tena.
Mambo imechemuka, nataka unisaidie bana. Siku hizi ni wewe unanisaidia bana.
Eh.
Mimi nataka tusaidiane kwa hii mambo.
Eh.
Uko wapi?
Mimi niko hapa home lakini nilikuwa hapa juu, nilikuwa nimeenda chama.
Unajua hata penye niko,
Wapi huko?
unaona penye unaishi?
Oh, eh.
Kwa hii entrance ya hii gate ya hii church inaitwaje?
PK.
SK. Hii ya SK hapa hapa.
Eh.
Okay.
Sijui kama unaweza fika hapo saa hii saa hii.
Eh. Ah, hata niko hapa karibu juu nilikuwa nimeenda hapa kwa nini chama ndio natokea.
Aya, itakuwa fiti sana juu. Nimetafuta kifuli naipata huku. Si pale tunapatananga.
Oh.
Ni hapa chini kabisa.
Oh. Sawa, wacha nikuje.
So ukiwa hapo ukuja straight eh?
Sawa sawa.
Okay. We, sawa sawa. Director, shika ufanye follow up ujue penye amefika. Ndio tujue Mr. Maina akifika mtaambiana vipi. Ila mimi nawaombea bana msikizane kwa sababu hii mambo haitaki mshida mkikosana sana.
Na pia mambo ikiharibika huwanga haisolviwi na vita.
Yes. Anita, si ujaribu kuniangalilia juu ameniambia hayuko mbali.
Kila wakati vita.
Panda hivyo. Juu ameniambia natoka hivi, uone kama unaweza muona ukuje naye.
Tuliona mpaka unaona vile waliniguara siku.
Aya, nimegwarwa. Director.
Na sikuwa na
Ah, wamani amesema anagwarwa hapo, unaona? Eh? Nalia kugwarwa bana.
kule niko mwanaume sasa.
Hebu nione mzee. Pole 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 pole. Sasa hii ndio tunaitanga vita si poa, ila tu pia inasaidianga kuleta amani.
A few moments later.
Oh, amemuona.
Two.
Sawa, kujeni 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 kujeni. That's great. Unajua ni poa wakikuja hivyo. Anita amemuona. That's great. So guys, Mama Charity akifika, wachani mtafutie kiti hapa. Tuone kama kuna vyenye wanaweza wakaongea. Yes guys, eh? Mama Charity, wabaje? Umenitupa sana.
Sio sana.
Karibu sana kwa studio zetu.
Eh.
Hizi zetu nilikwambia ni mobile. Salimia mzee. Yes.
Ni nini huyu tena?
Kumbe hata huku habari.
Sikuwa mbali, nilikuwa na hapa juu. Nilikuwa nimeenda chama na hapo.
That's great.